Imeonekana kuwa kuna umuhimu wa kupatiwa elimu ya kujikinga na majanga yatokanayo na moto na matumizi ya vifaa vya kujikinga na majanga ya moto. Sergeant Asha Ali Omar wa kikosi cha Zimamoto ameeleza hayo wakati akitoa mafunzo ya kujikinga na majanga ya moto na utumiaji wa vifaa vya kuzimia moto katika skuli ya maandalizi Saateni.
Moto ni mwambatano wa kikemia unaotokana na mwanga pamoja na joto. Sawa? Kwa Kiswahili chengine chepesi chepesi, moto ni mwanga, si unakuwa una waka waka ule una meremeta meremeta. Kwa hiyo moto ni mwanga. Kwa kuexplain nitasema moto ni mwambatano wa kikemia unaotokana na mwanga pamoja na joto, kwa sababu moto ukiwaka si mnakuwa mnaona joto sana. Kwa vitu viwili hivyo ndo nini moto. Mmenifahamu eh? Haya, tunaendelea.
Afisa mkaguzi wa zimamoto na uokozi Haji Hatib Hassan amesema anaomba taasisi nyingine za serikali na watu binafsi kuweza kupata elimu ya uzimaji moto katika kikosi hicho.
Tunaomba taasisi nyingine za serikali na za watu binafsi kuweza kupata elimu kwa kupitia kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Hivyo basi tunaziomba vile vile na taasisi nyinginezo kama makampuni, taasisi za watu binafsi kwa kupitia masheha pamoja na vikundi vingine vya ushirika kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo haya. Kwa hiyo tunawatakia mafunzo mema. Asante. Na vile vile.
Naye mwalimu mkuu Bi Asia Omar Musa wa skuli hiyo ameahidi kwamba mafunzo aliyopata watafanyia kazi ipasavyo.
Natumai mafunzo haya tutafanyia kazi kama ipasavyo, na tunawaomba wenzetu wale ambao hawajapata mafunzo haya wayatafute mafunzo haya ili yaendeleze. Kwa kweli mafunzo yanasaidia sana na tutafanyia kazi.
Aidha, walimu na wanafunzi waliopata elimu hiyo wamekishukuru kikosi hicho kwa kuwapatia elimu, kwani kupata elimu hiyo ni muhimu zaidi, na kuahidi kuwa elimu walioipata wataifanyia kazi na kuomba ambao hawajapata mafunzo hayo wayatafute.
Pia waliokuwa hawana mafunzo na wao waelimike, waje kwenu waombe msaada, waje wakuchukueni ili mpate muje kuelimika, ili wapate leo masuala hayo mafunzo ya kuzima moto. Hivyo ndio inavyotakiwa, wasikae tu, waje na wao wapate mafunzo kama tulivyopata mafunzo sie, ili wapate na wao likitokezea tatizo wapate wawahi, tayari watakuwa washapata mafunzo.
Sambakari Mtiani, nasoma skuli ya maandalizi Saateni. Nimefurahia mafunzo tuliyopata juu ya uzimaji wa moto. Tutafundisha wazazi wetu jinsi ya kuzima moto. Abdul Nasir Abdul Hafidh. Nimefurahia mafunzo.
Kutoka Zimamoto na Uokozi, Lafat Mohamed.